Nendeni mkachambue vizuri jamani, endeleeni na kazi zingine. Tumeshatoa maelezo yetu na tutatoa kwa maandishi. Mbona mnatufuatafuata tena? Ninyi si ndio wachambuzi na mnaojua vizuri mpira? Kaangalieni mpira ulivyochezwa.
Zungumza nao mashabiki.
Sema neno kwa ajili ya mashabiki.
Yaani sema neno kwa ajili yao.
Yote nazungumza sio maneno.
Ni maneno.
Watu wamezungumzia mchezo na namna ambavyo mna kikosi kizuri, semaji.
Ah.
Ila wao pia wanapenda kusikia ukiwazungumzia.
Wao wanataka kusikia neno kutoka kwako wewe.
Mimi ni wape pole mashabiki wa Simba kwa matokeo haya. Najua hakuna ambayo yamemfurahisha na ni matokeo ya kuumiza, lakini mimi niwaambie mashabiki wa Simba wala wasijisikie unyonge. Mpira ni mchezo wa wazi na kila mmoja ameona timu namna gani imeperform hii leo. Inaweza ikahuzunisha kwa sababu ukihesabu hii ni mara sita tunapoteza against one opponent, lakini hiyo isitutie unyonge. Sisi tuangalie improvement ya timu yetu, tuangalie ni kwa namna gani timu yetu ubora wake umeongezeka kutoka msimu uliopita. Msimu uliopita pamoja na mafanikio tuliyoko nayo, lakini hakuna mechi ambayo tulicheza kwa ubora kama ambavyo tumecheza hii leo, na hii ni mechi ya kwanza tu. Maana yake ni kwamba vijana wetu wakiendelea kucheza na kuelewana, tutakuja kuwa na timu bora zaidi huko huko mbeleni. Kwa mimi niwatoe wasiwasi, wasiwe na muda wa kuhesabu tumepoteza, tumefungwa mara ngapi. Wenyewe waangalie ni kwa namna gani timu yetu imepiga hatua.